Hello guys, leo nataka nielekeze hapa namna ya kuhamisha token mbalimbali kuzitoa katika exchange na kuzipeleka katika wallet au kumtumia mtu mwingine. Hasa leo nitaelekeza namna ya kuhamisha token aina ya Pi kuitoa katika OKX na kuipeleka katika wallet yako Pi browser. Jambo la kwanza utaingia katika Pi browser kama inavyoonekana hapa. Utaingia katika Pi browser. Ukishaifungua Pi browser itakuelekeza moja kwa moja hapa, ngoja ifunguke. Ikishafunguka namna hiyo, jambo la kwanza utakuja katika wallet yako hapa. Hii ndio wallet yako. Kwa hiyo utaifungua wallet yako ya Pi, itakutaka uweke maneno 24. Itakutaka uweke maneno 24 hapa katika wallet yako. Ukishaweka maneno hapo mimi nilishaweka maneno yangu 24, kwa hiyo inafunguka wallet yangu hapo. Inafunguka. Mfano kama hivi imeshafunguka wallet yangu. Ikishafunguka hapo unakuja una copy address. Una copy address, unakuja unagusa hili neno hapa. Ukishagusa hivi itakuwa copied. Kwa hiyo unatoka sasa hapa unaenda katika exchange yako ya OKX. Unakuja katika exchange ya OKX kama hivi, unaingia. Unaenda kuchukua token aina ya Pi. Tunaihamisha, nataka tuipeleke kule. Tumesha copy address hapa, natia password yangu kama hivi. Sasa ukishafika hapa katika OKX unakuja neno kuligusa neno asset. Neno asset ambalo ni hili hapa. Unaligusa. Ukishaligusa hili hapo juu itafunguka neno withdraw. Umeliona withdraw hili hapa. Neno withdraw hili hapa. Kwa hiyo utaligusa. Ukishaligusa litafunguka namna hii. Kishafunguka namna hii hapo. Unakuja hapa katika withdraw crypto. Ili neno hili withdraw crypto hili hapa. Unagusa hapa. Ukishagusa hapa inakuja inafunguka. Sasa hapa ndo pa kuzingatia hapa. Mfano unataka leo tunahamisha token ya Pi. Kwa hiyo unakuja hapa juu. Hapa juu. Kama hautaiona neno Pi hapa, kama hautaliona neno Pi hapa, kama hautaliona unakuja hapa juu, unakuja hapa juu, una search, unaandika Pi. Maana yake tuhamishe Pi, tunaweza unaandika Pi. Kama unataka kuandika kwa kuhamisha BNB Smart Chain utaandika BNB, kama unataka kuhamisha Solana utaandika Solana, kama yaani token yote kama unataka kuhamisha utaisearch hapo juu, itatokea kama hivi. Itatokea kama hivi hapa. Kwa hiyo kwa vile tunahamisha Pi, tunagusa Pi. Tunaigusa Pi. Sasa hapa unakuja katika exchanges or wallets. Kwa hiyo unakuja kugusa lineno. Unakuja kugusa lineno. Ukishagusa hapa kama unavyoona ikifunguka pale juu, kwanza utatakiwa aka kamshale aka ukaslide aka kamshale. Unakaslide hivi mpaka mwisho. Ukislide sasa pale juu utapaste ile address ambayo tumekopi kule katika wallet yetu kama unakumbuka. Unashikilia hapa. Alafu ukiachia hivi inatokea neno paste. Unagusa neno paste. Ile address inakaa hapo ambayo tumeikopi kule katika wallet yetu ya Pi browser. Sasa hapa utaandika kiasi. Utaandika kiasi unachotaka kutuma, au kama unataka kutuma zote utagusa neno max, zitaingia zote. Sasa mimi sitaki nitume zote. Yaani mimi sitaki nitume zote. Nataka nitume moja tu hapa. Kwa hiyo cha kufanya mimi nitafuta. Nitafuta, nitaandika Pi moja nukta 05. Hii 05 ni kwa ajili ya makato kule, maana yake itafika Pi moja. Kwa hiyo nita submit. Nitagusa neno hapa submit. Itajitafuta namna hiyo. Itaniambia ni confirm. Nita confirm namna hiyo. Hapa itaniambia niweke passkey security check. Kwa hiyo nitabidi niweke hapa. Kwa hiyo mimi natumia fingerprint hapa. Wakati mwingine hapo inakudai kodi katika email na phone number.
Kwa hiyo utaenda utakopi kule na utakuja kuzipaste hapa. Kwa hiyo mimi nimedai passkey, kwa hiyo nimeweka passkey yangu ambayo ni fingerprint, nimeweka hapa, inajitafuta kama hivyo. Inajitafuta kama hivyo, na hapa inakupa dakika 1 au 2 za kujifikiria huu muamala unaotuma ni unaotuma sehemu sahihi. Umeona? Ndani ya dakika 2 hizo unajifikiria, ukiona kuna kitu hakiko sawa basi unaweza ukacancel. Ukagusa cancel hapo. Uka cancel maana yake muamala unabaki hapo. Ila kama unaona uko sahihi basi utasubiria huu muda hapo ambao ukitimia muamala utakuwa unasoma kule. Hivi ndivyo namna ya kuhamisha token aina ya Pi na token nyingine yote ukitaka kuhamisha katika OKX, process ni hizi hizi, lakini kumbuka lazima usearch network husika. Kama sisi hapa tumehamisha Pi, kwa hiyo tumesearch pale juu network ya Pi kama ulivyoona. Kwa hiyo kama unataka kuhamisha Solana, utasearch network ya Solana. Kama unataka kuhamisha Bitcoin, utasearch network ya Bitcoin. Lazima utume katika network husika. Kama hapo unavyoona tayari muamala umeshaenda. Kama unavyoona kule juu imetia tiki, muamala umeshaenda. Kwa hiyo kama kwa vitu tulihamisha Pi moja, kwa hiyo hata ukirudi kule katika wallet yetu kule, ukija ukirudi hapo ukiangalia hapo utakuta muamala wetu umeshafika. Kama unavyoona hapo inajitafuta, unaenda kuangalia pale, je, tuhakikishe muamala kweli umefika? Umefika sehemu husika. Kama kawaida, lazima uweke maneno yako 24 hapa. Mimi ngoja niweke maneno yangu 24. Nimeshaweka maneno yangu 24 hapo, inafunguka wallet yangu. Tuone muamala wetu umeshafika huku. Ya, kama unavyoona muamala wetu umefika hapa wa Pi moja. Kumbuka kule andika Pi 1.05. Kwa hiyo ile 05 wamekata kama gas fee. Kwa hiyo imefika Pi moja kama unavyoona hii hapa hii. Imefika Pi moja kama unavyoona hii hapa hii. Imefika Pi moja hii hapa. Huu muamala umeingia sasa hivi. Kwa hiyo hivyo ndivyo namna ya kuhamisha token aina ya Pi. Asanteni, karibuni sana, lakini pia msisahau kusubscribe, kucomment, kushare, lakini pia kulike, washa kengele ili upate taarifa mbalimbali ambazo nazo update hapa katika channel yangu. Asanteni sana na karibuni sana.